Anaitwa Shemsa Ali, anasema kwamba mwanamke ambaye ni mjamzito baadhi ya siku akawa anatokwa na damu lakini si nyingi, je, aendelee na ibada au ni ipi hukumu yake?
Rudia.
Mwanamke ni mjamzito na kuna siku anatokwa na damu lakini damu hizo sio nyingi.
Naam.
Sasa anauliza aendelee na ibada au ipi hukumu yake?
Naam. Naam, alhamdulillah. Kama mwanamke Khalid ni anapata damu ya yeye ana mimba, itakuwa A au B katika sharia.
Naam.
Kama mimba yake ishavuka 6, mimba ya mwezi 7 ishavuka 6, 7, 8, 9, huyu kama hafanani damu ya haidh itakuwa nifasi. Narudia, mwanamke kama ana mimba, mara nyingi mwanamke ana mimba hapati siku zake, lakini wako wachache wanapata. Lazima uelewe hivi, yaani asilimia 96 au 95 kina mama wakati ana mimba siku zao hawapati, lakini wapo kina mama asilimia 5 au 3 wanapata siku zao wakati wao wana mimba.
Mjamzito.
Tumeelewa vizuri?
Naam.
Nadra ipo hii. Sasa ulama wameweka msingi mbili. Kama mwanamke ana mimba na anapata siku zake na siku zake damu hii inafanana damu ya haidhi, ni haidhi. Tumeelewa vizuri?
Ndio.
Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi akasema, akamwambia mwanamke, inna dama alhaidh damun yu'raf, hakika damu ya haidh damu inajulikana. Kama mama anajua hafanani damu nyingine, kwa nzito, nyeusi na ina harufu fulani, kama mama anajua vizuri. Sasa kama mwanamke ana mimba, shabata damu ile ile inafanana damu ya haidhi yenyewe, hiyo ni haidhi. Ya pili, anapata damu hafanani damu ya haidhi, lakini baada ya kuvuka mwezi wa mimba, mwezi wa 6 au 7, hii inachukua damu nifasi, madamu hafanani haidhi. Sio hivi? Si anapata damu na mimba yake haijafika 6, iko 5, na damu hii hafanani damu ya haidhi, huyu sio haidhi wala sio nifasi, inaitwa istihadha hii. Kwa nini nimesema baada ya kuvuka 6, mwezi 6? Maana mwanamke huenda watazaa katika mwezi 6 7, angalau mtoto mdogo, lakini anaweza kuzaa.
Ndio.
Madamu ameshavuka mwezi 6, yuko 7 8, yuko karibu na
Naam.
kuzaa. Na ulama wanasema kila kitu inakaribia kitu inachukua hukumu yake. Kullu ma qaraba ila shay sara akhadha hukmu. Mfano mimi Sheikh Khalid nakuuliza swali hapa. Mvua inakuja kutoka wapi?
Juu mbinguni.
Mbinguni. Maana katika aya imekuja Qur'ani, wa anzala lakum minas samai ma'an, Allah ameshusha kutoka mbinguni maji. Lakini kama unapanda ndege unaona mvua hatoki mbinguni, inatoka katika mawingu. Sasa kwa nini Mungu anasema samaa wakati samaa yuko juu? Maana watu wako chini, hii mawingu karibu na mbinguni imechukua hukumu yake.
Mbingu.
Sijui umeelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri sana.
Naam.
Naam.